Hello guys, hope mko fiti, mko freshi, mko welo welo. Yes, ni magizgiz, lakini mimi nimeamua siku ya leo iwezi pita bila si wadau kuweka video. Na ndio nikaamua nifanye nini? Nijilete hapa hivi tuweze kuongea. Guys, kindly if you are new here make sure you subscribe, na kama wewe ni mwenyeji like the video, kama ni mwenyeji like the video, na don't forget to leave a comment according to we venye wewe mwenyewe unaona. Guys, pia thank you so much, tunaelekea 5K subscribers. Thank you so much guys, hiyo ni support fiti kabisa and I really appreciate you. So wadau, iko hivi. Mission ilianza ya kumuarrest nani, kutrack number ya Gaidi Liz, na kama kawa afisa wetu walichomokea wote na wakaamua kwenda mawindo ya kumuarrest Gaidi Liz. Kazi ilianza tu salama kabisa, na si tukaona enyewe tukapata boys ambaye alikuwa anahusika nini, boys ambaye alikuwa anahusika na hii na kuwasiliana naye Gaidi Liz. In short, ako na namba ambayo ilikuwa inatrackiwa na DCI Godfrey, na hii namba ndio inaaminika DCI huyu Madam Gaidi ambaye ni Gaidi Liz alikuwa anatumia. Now, the funniest thing ni baada ya afisa kufika hapo, usikii boys amemea. Boys anadai yeye hata hajui tunaongelea kuhusu nini. Yeye amesema story na Gaidi Liz yeye hajui. Sasa tunashindwa kwani huyu no, hata before tufike hapo wadau, someone said, nakumbuka wakati fulani mtu alisema huyu gaidi ana Ben 10 moja. Kuna mtu alisema huyu gaidi ana Ben 10 moja, na mimi naanza kubaliana na watu yani huyu ni Ben 10 na huyu ni Ben 10 mwingine tena. Kwani ama Ben 10 wangapi? Alafu kuna wale wasee wamewekwa special life na kuna wale wameachanishwa. Ama mja notice hivyo wadau? Kuna watu wamewekwa special life na kuna wenye wameachanishwa. Juu sasa hebu mniambie tu kusema ukweli, kama mwenye alishikwa leo, huyo msee life yake kwa afadhali. Life yake si mbaya. Mnaona venye amedunga, ameng'ara, anakaa poa. Alafu linganisha na akina Kachura. So the difference utaona hapo hivyo. Ndio utajua some people are being used. Now I fail to understand role ya huyu msee ni gani? Kama si Ben 10, role yake ni gani? Na hii ni ishara tosha. Wadau, niliwaambia kuna class. Hapa kuna class mara tatu. Kuna groups mara tatu. Kuna group wasiojiweza, kuna group ya watu wa katikati na kuna timu inua, yani timu wamejiinua, timu wanajiweza. So hata nimekuja nikaona Ben 10 alikuwa timu ya katikati. Walikuwa tu ligi moja na akina Kachura na akina George. Walikuwa tu timu ya katikati. Hao bado hawajafika wapi? Hawajafika timu ambayo huyu Gaidi Liz ako ama ligi yake. So mission imeenda fiti wadau. So kuna hopes. Kuna hopes huenda huyu madam akakuwa arrested. Na nikisema hivyo ni kwa sababu gani? Mnaona wakati ambapo hii namba imetrackiwa. Hii mnaweza fikiria walikuwa mbona ako na namba ya nani? Ya Gaidi Liz. It's either huyu boys wanaishi pamoja na Liz ama huyu boys alifanyiwa setup na Liz. Inaweza kuwa tu mambo ni mawili. It's either wanapata nanga ama wanaishi pamoja ama ni setup alifanyiwa. By which hatuwezi jua ni kitu gani iko hapo hivyo until proven. Boys yeye amemea kabisa. Amemea. Mara ya kwanza alikuwa anamea akasema yeye hamjui na namba aliuziwa na Safaricom. Alikuwa anasema hivyo, namba ni mingi, Safaricom ndio aliniuzia. Mpaka pale kwa mandizi analeta shida, anasema ati nitawaitia watu. DCI wakaamua wacheze chini. Juu wenyewe unajua sasa ni kubaya, watu wanachukia makarao juu ukiona mtu anawekwa tu kwa gari. Siku hizi raia wataki mchezo, wanaamua kuvamia. So walimuita kwa utaratibu. Kumuita kwa utaratibu, wakamuita kando, wakaamua waongee na yeye. Hivyo hivyo tu until wakati ambapo walimweka kwa gari. Na kwa gari huyu boys amekuja akadai, kwa gari huyu boys amekuja akadai yeye ajui story zote kuhusiana na Liz, lakini akitaka kitu poa anaweza fanya nini? Anaweza wapeleka waangalie. Anaweza wapeleka waangalie nyumba yake, lakini ajui story na Gaidi Liz. So hapo hata sisi tumeshindwa kuelewa kidogo. Tumeshindwa. Anakataa na amepatikana namba ya gaidi.
Namba amepatikana ya gaidi, lakini yeye mwenyewe anasema ati hii namba aliuziwa na Safaricom. Kwani DCI walitrace kitu ya ufala? Si kitu DCI walitrace walikuwa wanajua na amepatikana. So boys, if I wamwachilie, boys ako na information manze. Na sasa hivi hatuna Ben 10. Ben 10 level 2. Wacha tutumie Ben 10 level 2. Juu sasa hatuna Ben 10 level 2. Wacha tutumie Ben 10 level 3. Cheki. Eh? Cheki. Eh? Juu sasa hatuna Ben 10 level 2. Wacha tutumie Ben 10 level 3. Na hivyo ndio itatulazimisha. Sasa huyu msee hatumwachilii juu unaona tujakuwa na Kachura kwa muda mrefu. So hatujui Kachura ako wapi kitu ya kwanza. Hatujakuwa na Kachura kwa muda mrefu, so hatujui ako wapi. So sasa hii tuna deal, tunataka kufocus na wale wenye ambao wanapatikana. Juu tukisema tu sasa hii ni kuachilia kuachilia, inaweza kuwa ni trick wadau. So hatutaki hiyo story. Wacha tuna maintain ule mwenye tuko na yeye. For now, wacha tu maintain tukue na huyu mwenye ako sasa apeane information. But guys, wacha tu hope mambo itaenda fiti, mambo haitaharibika, mambo itakuwa salama kabisa. Wacha tu hope, sasa hii limefika ni hopes tu. Na madisia wetu wamechoka manze. Hebu imagine 2 months now. 2 months. Kwanza DCI Godfrey bila kupumzika. Eri hata hao wengine wamekuja wamekuwa wakijoin katikati. 2 months now bila kuacha, bila kupumzika. Haijakuwa rahisi, wadau, haijakuwa rahisi. Na hiyo manze, it's a tick for them. It's a tick. Hata kama mtu amejoinia katikati ama alijoinia wapi, it's a tick. Manze juu mapolisi wengi wanakaanga hivi kidogo, wanafanya nini? Wanakula hongo. Unajua kuna msee anaweza chapwa ngiri ruabe, ngiri mia so mbili manze, na atupilie hiyo kesi mbali. Aseme kulingana mahali imefika hiyo kesi sidai. Na ni wengi, na hata mnajua tu vizuri kuna watu wengi sana wamehusika na nini na hii kesi. Watu wengi wako hii kesi. So ni watu wengi wanaweza kubali hiyo do. Lakini msee amekauka, amesema hapana, liwalo na liwe, lazima watu wapatikane. Na mnaona kuna watoi wengine, si mlijionea jana, kuna mtoi mmoja alipatikana. So kuna watoi wengine bado. Kuna watoi wengine bado na wanazidi kuokolewa. So saa hii tusiseme ati ni kama watoto walipatikana wote, hapana. Kama huyu hatungejua, kama si huyu msee mwenye alipatikana kwa kichaka wakati Ben 10 anaenda kuonyeshana mawapi, anaenda wakiwa na Kachura anaenda kuonyeshana mahali mganga alikuwa amejificha, hatungeajua kuna watoi. Hatungeaijua wadau. But sasa tumeweza kujua manzee. Tumeweza kujua. Na ndio maana nasema guys, sahi manzee, sahi ni vizuri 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 kabisa. Na mimi nashukuru kabisa. Ni vizuri wakati ambapo tunafuata gaidi one by one, tunaweza kujua venye wanashika huyu, wamemshika, wanafuatilia maneno yake. Hivyo ni vizuri, ndio kunajulikana kama kuna watu wengine. Ingekuwa tunaachilia tu, hey, mambo ingekuwa iliisha kitambo. Alafu wadau, tukimalizia, kuna link nimeweka hapo chini, hapo kwa comment section. Hebu click hiyo link na uende usubscribe. Alafu andika tu Marcus sent me here ama from Marcus Atesh. Manze ni support bigi manze, you never know. Hiyo video yenye utaona hapo itakusaidia kivipi. Niliwaambia na iko na story na kwa hiyo channel iko na story na venye wasee wanataka kubai mashamba maluku, yani vitu zinafanyika tu hapa, ni ile ongea kutoke. So hiyo link msikose kupitia, enda tu type Marcus sent me ama from Marcus Atesh. Hiyo ni support big wadau. So msikose kuipitia. Na kama ni mgeni kwa hii, hebu subscribe saa hii. Subscribe saa hii. Ni sawa wadau. Thank you so much. Tupatane baadaye. Tupatane bye bye. Tupatane baadaye.